Mafanikio hata kwa asilimia kadhaa, hiyo huyo mtu anatumikishwa katika eneo la uchumi. Roho ya kisukule imekamata eneo la uchumi, kwa anaamrishwa afanye kazi, lakini fedha zinaenda kwa watu wengine. Lakini kibinadamu utaona unalipwa, kibinadamu utaona unapewa fedha, kibinadamu utaona umekopesha mtu alafu hajataka kukulipa, kibinadamu utaona ulikuwa una madeni. Kuna kitu anaelewa? Kwa shetani ana kasumba moja, anapokutumikisha anakutengenezea mazingira ambayo yatakufanya usishtuke maisha yako yote. Utaona tu, bwana nilipokea kamshahara kangu, nilipokea tu mshahara, mtoto wangu bwana au fulani si akaugua, si ndivyo? Si akaugua, nimeenda hospitali, ile pesa yote niliyoipata imeisha na imeisha, nashukuru na mgonjwa wangu amepona, kwa hiyo nimesaidiwa na pesa yangu. Kuna kitu unaelewa? Kuna kitu unaelewa? Jamani, tukirudi katika hali ya kawaida, hapo kuna swali? Hapo kuna swali? Hapo unaweza kuwa na swali? Utasema ninashukuru Mungu sijaenda kukopa, nilikuwa nacho. Kuna mtu anaelewa? Nataka nikufungue ufahamu uweze kujua haraka. Haleluya. Siku ambazo mshahara hujakaribia, matatizo hayatokei. Ukishakaribia siku ya mshahara, matatizo yanaibuka yanayotaka fedha nyingi. Mwezi ukiisha, linaibuka tatizo lingine linalomaliza ule mshahara uliopokea au ile faida uliyopata. Kwa unashangaa kila mwaka wewe ni mtu wa kusolve matatizo, sio mtu wa kufanya maendeleo. Ni mtu wa kusolve matatizo. Hata hiyo tunaita chuma ulete. Ndio maana ya roho ya kisukule, unaamrishwa chuma hapa, peleka hapa, chuma hapa, peleka hapa. Leo tunaamuru kila kilichoibiwa kwako kirudi kwenye mikono yako in Jesus name. Haleluya, haleluya. Yaani bidii isiyo na mafanikio ni namba moja, hata kama si mafanikio makubwa, hujaona hata asilimia kadhaa. Maana kuna bidii ambayo ina mafanikio lakini si yanayotakiwa, si ndivyo? Alafu kuna bidii ambayo haina hata mafanikio. Hiyo sasa ni roho ya kutumikishwa katika eneo la fedha. Bwana atusaidie. Lakini namba mbili ni hasara za kila wakati. Hasara za kila wakati. Hasara za kila wakati. Kuna mtu mmoja nilimuona alikuja, tukakutana njiani, akaambia tabia kuniita mchungaji. Akaniambia, mchungaji, naomba niombee. Nikamwambia, rafiki, fanya maamuzi. Kuna roho imeundwa mbele yako ya kukufanya ufilisike. Ya kukufanya ufilisike. Akaniambia, haya, nitakuja. Tukaagana, yeye akaondoka. Tukakutana siku nyingine, nikasikia Mungu ananiambia, nikamwambia, ndugu, fanya maamuzi haraka. Kuna kitu ambacho kinataka kukufilisi. Akaniambia nitakuja. Nitakuja, zikawa nyingi. Amekaa kidogo, akaenda akamgonga mtu na gari, kamvunja miguu. Akaanza kumhudumia mtu, si ndivyo? Akaanza kumhudumia mtu. Akaanza kunipigia, mchungaji, sijui ni balaa gani. Balaa gani ikoje? Sasa kila siku ni pesa zinatoka. Nikamwambia, nilikwambia nini? Unajua, mtu anapojua ugonjwa alionao ni ili autafutie dawa uishe. Unapokaa haujatumia dawa za ugonjwa uliokuwa nao, siku ugonjwa ule utashika vizuri, wakati mwingine kuupooza itakuchukua muda na gharama. Kwa nilipomwambia, akaniambia nimegonga mtu, natakiwa kutibu mtu, nikienda leo zinatakiwa 700,000, nikienda leo zimeambiwa milioni, nikienda leo zinaambiwa hiki. Akaniambia, mtumishi, naomba tu niombee niweze kuvuka hapa.
Nikamwambia lakini nilisha kutahadharisha mapema. Nini maana ya kukutana na muonaji? Ni ili kuangalia maisha yako ya kesho yanasema nini, na kama kuna kizuizi kimetengenezwa kiweze kuondolewa na maisha yafanyaje, yaendelee. Mungu wetu atusaidie. Ngeukie jirani yako, mwambie hivi, una macho au ni geresha tu? Ngeukie tu, mwambie tena. Amekwambiaje? Anayo lakini hayaoni mbali, si ndivyo? Yanaishia hapa, yanaiona leo tu, hayajui baadaye au kesho nini kitatokea. Nataka nikwambie kesho yako ni nzuri kuliko leo. Kesho yako inatengenezwa kuliko leo yako. Haleluya! Kumbe mashetani walikusudia mabaya juu ya mwanaume yule. Walimwangalia wakakuta amepanda kiuchumi, wakamwandalia tukio. Kwa kaanza kumfeka fedha kwa kutumia kigezo cha mtu. Kwa mpaka tulipokuja tukaomba, akaja tukaomba. Nikamwambia ndugu, fanya maamuzi. Sawa, mimi nakuombea uepukane na hili swala, lakini utaondoka kwenye hili swala. Lakini ukishaondoka fanya maamuzi. Njoo nikupe maagizo ya kufanya na uwe na juhudi. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tumekaa, nikawa nimemwombea ile kesi.